Kwa majina, mimi naitwa MZEE Machungwa. Kwa siku ya leo, mi naongea kuhusu huyu ndugu yetu anaitwa Nuru Okanga. Hivi majuzi tulishangaa sana, tukaona Bwana Nuru Okanga akiwa kotini, na tukashangaa ni kwa nini Nuru Okanga anaenda kotini. Ikasemekana ya kwamba wakati bibi yake anahojiwa, anasema ya kwamba kuna watu wa DCI ambapo walitumwa wakaenda kwake wakampata kwa bafu akioga. Sasa wakamchukua ana nguo, wakamuweka kwa gari, wakamchukua. Badala waambie bibi yake sisi tumempeleka mahali fulani, wanatanganya na wampeleka Kiambu, kumbe wanampeleka Kilimani, ambapo huyu ndugu yetu Bwana Nuru Okanga alishinda siku mzima. Sasa ile kitu sisi tunauliza ama Wakenya wanauliza, yawezekanaje huyu ndugu yetu Nuru Okanga wanaendelea kumsumbua? Ni kwa sababu walisikia yeye anaenda kusimama kiti ya MCA ama ni maneno gani? Na watu wa DCI, ile kitu mimi nawauliza nyinyi, yawezekanaje mnaenda kwa nyumba ya mtu badala mumupe order, mnakuja kushika yeye, mnaingia kwa nyumba yake, mnaenda kupekua pekua vitu zake mpaka kwa kitanda. Sasa mlikuwa mnatafuta nini? Eh? Kwa kitanda ya mtu mahali analala, kwa kiti yake mahali anakaa na bibi yake, mlienda kufanya nini huko? Ikiwa ni Nuru Okanga mlikuwa mnatafuta, si mngemwendea yeye individual ama mumutae hata kama ni kwa barabara, mchukue yeye mumpeleke polisi. Lakini mnamfuata mpaka kwake, mnamchukua hata mwambie bibi yake. Sisi tunakuja kushangaa bibi yake anahojiwa na waandishi wa habari, anasema mlienda huko mkaenda kuingia hata mpaka kwa vitanda huko chini, mlikuwa mnatafuta pesa ama mlikuwa mnatafuta nini bwana? Hiyo maneno kwanza kwa sasa hivi tunaendelea kustumu. Mjue ya kwamba Nuru Okanga ni mtu iko na familia. Nuru Okanga ako na watoto. Watu wanaendelea kumuhitaji kwa maana yeye ni mwanasiasa. Ama ni kwa sababu vile mlisikia yeye anaenda kusimama kiti ya MCA ndio maana mnaendelea kumwekea mitego. Hiyo ni makosa mlifanya bwana. Ule mtu tunastumu sana sana huyu ndugu wa Yesu Kristo. Sisi tunasuku ya kwamba ni yeye anatuma, kwa maana huyu mjamaa iko siku Nuru Okanga aliongea mambo yake huko Jacaranda. Kwa sababu kesho yake ndio tumekuja kusikia Nuru Okanga amepelekwa ndani. Ile kitu mimi nilikuwa na request watu wa DCI. Mtu anaitwa Omosi wana hawa. Mtu anaitwa MZEE Machungwa. Mtu anaitwa Kimbi Kimbi. Mtu anaitwa nani? Mtu anaitwa Mchukuu wa bunduki. Mtu anaitwa Kamau wa Mena. Eh? Hawa ni watu inafaa waheshimiwe. Na Wakenya wanawahitaji bwana. Yawezekanaje nyinyi mnaenda kuintimidate hao bwana? Eh? Na mnajua ni wabunge. Eh? Hiyo ni makosa kubwa mlifanya bwana. Eh? Mkienda kushika mtu, eh? Muende pole pole. Muende mumshike mumweke pingu na mumwambie tumekushika kwa sababu ya hii na hii, lakini mnashika mtu tu mnaweka kwa buti, mnapeleka yani kama mboga tu. Mnapeleka nini? Mnapeleka polisi. Badala mwambie bibi yake, sisi bwana yako tumempeleka nini Kilimani Police Station. Mnampeleka Kiambu. Eh? Badala mseme mmepeleka Kiambu, alafu mnakuja kusema baadaye ati yako Kilimani Police Station. Hiyo ni maneno ni mbaya bwana. Nuru Okanga ni mtu anahitajika na Wakenya. Hata MZEE Machungwa yeye pia ni mtu anahitajika na Wakenya bwana. Akisimama kwa media anaongea, Wakenya wanahitaji maongeo yake. Na mkiendelea kumshika mkimweka ndani, sasa Wakenya watapata information namna gani bwana? Kwa hivyo kwa sasa hivi ile kitu mimi nastumu, ule mtu yote alipeleka Nuru Okanga huko kotini alifanya makosa. Asanteni Wakenya, tuendelee kuombea Nuru Okanga, tuendelee kuombea MZEE Machungwa, tuendelee kuombea Kimbi Kimbi, tuendelee kuombea Mchukuu wa bunduki na wabunge wote wa Jacaranda. Asanteni sana, Mungu alinde Kenya. Thank you.